Washa maiki, washa maiki.
Vanny Boy, ni aje?
Baba, inakuwaje? Unyama mwingi.
Uko fresh eh?
I'm good, bro.
Bwana, naona familia yote iko hapa leo.
Yeah, bana, I'm so proud, I'm so happy. Yeah, everything is good. Mwaka wa tuzo, tuzo ni nyingi.
Okay.
Eh bana, kuna mwaka mimi nilifungiwa mara mbili na BASATA. Lakini mwaka nimepongezwa mara tatu. Sasa ni mwaka mzuri kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Sawa, hizi pongezi nadhani tungezipeleka pia kwa Shemu ingekuwa mzuka zaidi, si ndio? Eh?
Yeah, so mbaya.
Hongera bwana.
Asante na
Unajisikiaje mara ya kwanza I think pia umeingia kwenye career yako na hii mara ya kwanza umepata tuzo. So inakupa picha gani?
inanifanya nizidi kuongeza juhudi katika kazi ninayoifanya. Yeah.
Sawa, wakati unaanza career yako ya uigizaji labda pengine Vanny Boy, kulikuwa kuna utata kidogo, labda ilikuwa na bana usifanye hizi mambo na nini.
Kidogo, yeah, kidogo.
Kwa hiyo leo una prove wrong kwamba haya mambo yanawezekana, si ndio?
Yeah.
It's not about sio kwenye swala la kuprove wrong. Unajua sisi tunafanya kazi za entertainment. Na entertainment ni biashara, lakini kuna watu wengine ambao huwa wanaipresent in a different way. Kwa hiyo ni vizuri ukampa notifications na ukampa taarifa mapema kwamba you have to be careful kwa sababu hivi vitu vina changamoto nyingi. Kwa hiyo that's the thing ilikuwepo, lakini mimi I'm so proud of her na ameanza tu, lakini kashinda tuzo, azidi kukaza zaidi. Natamani muone mbele akifanya movie zake, akifanya vitu vyake, so huko ndo sehemu natamani kumuona. Lakini pia nashukuru Mungu kwamba nimechukua tuzo ya Best Male Artist. Ni tuzo ambayo nimefurahia zaidi nafikiri kwa huu mwaka, kwa sababu you can have a best video, you can have a best song, lakini kuwa best male, that's big, kwa sababu umeona tumefanya mambo mengi, tumefanya shows nyingi, so dunia inaona, so I'm happy.
Sasa Rayvanny, ni mwendo wa airport. Kesho tutakuwepo tena airport.
Ataniua huyu baba huyu. Bana, Harmonize ni mdogo wangu, kwa sababu ni mdogo kwangu, ingawa sina uhakika na tarehe zake, sababu nikiangalia muonekano kama kiongozi kama kanizidi, lakini sio mbaya, ni mdogo wangu.
Umewasiliana naye lakini sio eh?
Yeah, tunaongea, ni mdogo wangu, anatakiwa arudi na tuzo zangu tatu na bibie moja ipo. Kashinda pia best video queen kwenye wimbo wa Forever. Kwa Forever amechukua best video, lakini ni best video queen. Umeshinda tuzo huu mwaka, kiongozi.
Okay, sawa, Vanny Boy onge.
Kwa hiyo yeah, kesho naweza nikaja au nikaenda Konde Village, whatever. Naweza nikaja airport kuchukua tuzo.
Yeah.
I'm so happy, man. That's so big. That's so big. For the country, for the country, that's so big.
Tegemee pia Bongo tarudi.
Kwa sababu unajua unaweza kuwa na uwe wimbo ambao watu wamerekodi huko kwao, production ya huko kwao. Umeelewa sijui? Nimeona, nashukuru watu wasanii wengine pia alikuwepo. Diamond alikuwepo, Nandy pia ashakuwepo. Lakini sasa Nandy alifanya na msanii wa Jamaica sio wapi huko. Production za kwao huko. Nani Diamond kafanya na Alicia Keys, wamerekodi huko Marekani huko. This one is different, bro. It's typical Tanzania. Producer Zombie, afu msanii Chui. Sasa hiyo that's very big.
Okay, sawa, anything kwa msanii mpya wa Diamond Platnumz, D Voice?
Yo, yeah, D Voice is my guy. Nimeongea naye na huwa tulikuwa tunaongea toka hajatoka, nimesikia mawe yake. Ni msanii anafanya vizuri sana. Akaze, safari ndo imeanza.
Okay.
Safari ndo imeanza. Yeah.
Rashdoni upo sana.
Elmando.